Je, ni nini siri ambayo iliyojificha zaidi ya miaka mingi ipo katika dunia inayoelezewa, ama ni kitu gani kinachojuilisha siri iliyo ngumu ama iliyojificha katika ngome iliyo kubwa zaidi? Vitu vingi ama watu wengi au mahala katika sekta mbalimbali ambazo zilizo maradufu ambazo zenye kuficha siri, twende tukabomoe ili tujue ni nini kinachoizunguka katika dunia mpaka kutokea vitu ambavyo vilivyo vyenye machafuko yaliyo makubwa zaidi. Ni nini kinachosababisha mpaka dunia inaingia katika dimbwi lililo la hatari? In the Page of History imefukua katika historia mbalimbali zilizo maradufu zenye kuongoza mfumo uliokuwa maalumu katika historia. Hii ni kitu ambacho kilichokuwa cha kimaajabu zaidi. Leo tutazungumzia kwa kina zaidi juu ya vitu vilivyojificha. Dunia tongali ilipoanza kuumbwa ni takribani ilipopigwa hesabu na wanasayansi walio wakuu katika dunia, imepatikana dunia ina miaka zaidi ya bilioni 4,089 tongali dunia ilipoanza kuumbwa kipindi cha zamani zaidi. Hii ni kwa mujibu tu ya wanasayansi walipopiga hesabu maalumu, walipokiokota kibanzi ama kijiwe kilicho maalumu kilichopatikana katika jangwa la Sahara. Hii hesabu ilinipa mashiko zaidi, ama ilinifanya nijiulize ni nini ambacho hicho kilichowasababisha kijiwe hicho kuwapiga hesabu ambacho iliyokubwa na kupatikana mashiko yaliyo makubwa juu ya miaka mingi iliyokushapita, miaka ambayo inahesabika kwa mashine. Ilinifanya nijiulize zaidi, ni nini siri ambayo iliyowekwa? Je, katika taaluma zilizokubwa na mashirika yaliyo makubwa zaidi, ama katika sehemu zenye serikali zilizokubwa duniani zimeweka siri hiyo, ama katika mataifa yaliyo madogo zaidi duniani, au katika ngome zilizokuu? Twende tukabomoe na tuangalie siri zilizokubwa zaidi ili tupate mashiko juu ya dunia inavyokontroliwa na watu ambao inatajwa wasiojulikana, ama katika vitabu mbalimbali nilivyowahi kuvisoma rasmi, au tufukue katika maktaba kuu ya Voldo, twende tukaangalie kitabu gani kilichoelezea juu ya controls ya kuiendesha dunia. Inatajwa ni vitu ambavyo vilivyokuwa vya kimaajabu, vitu ambavyo watu wengi sivyo ambavyo vinavyotafsirika. Au tuingie katika mahala gani ili tujue sehemu hii inatafsirika vipi katika mwendesho wa dunia au katika mwendesho wa serikali zilizokubwa duniani na mamlaka yaliyo makubwa zaidi, ama tuende tukalalamike katika Umoja wa Mataifa ili tujue siri hiyo ambayo iliyojificha na ambayo inaoleta majanga katika dunia mbalimbali. Hii ni In the Page of History, kurasa ya kihistoria. Hivyo ni nini ambacho kilicho kikubwa, ama ni kipi ambacho kilicho kikubwa zaidi katika dunia ambacho chenye kusababisha vitu ambavyo vilivyokuwa hatari? Dunia imegubikwa na jambo lililo kubwa. Ingawa ukiingia katika watu wa dini, yani wana wa dini ambao walioamini dini mbalimbali, ingawa huwa wanazungumzia zaidi kwamba dunia inaendeshwa na Mungu, tena kwa 100% na kwa kila kitu kilichokuwemo katika dunia, basi hicho kinaendeshwa na Mungu na vyote vilokuwemo katika dunia ni vya Mungu. Hii ni kwa mujibu wa vitabu mbalimbali vya dini na wana wenye kuhubiri dini na kuwafahamisha watu juu ya neno la Mungu lililokubwa, na pia katika vitabu vya Qur'ani, Bible na vitabu ambavyo kama vile Injil, Zabur na pia Vitabu mbalimbali vilivyokuwa vyenye kuelezea juu ya nguvu ya Mungu. Pia Taurati inaelezea vitu vingi. Historia ya dunia ni kubwa zaidi, na pia tukitaka kuielezea basi itabidi tufunge safari iliyo kubwa na tena tukaze mkaja ili kuielezea dunia wapi ilipotoka na dunia wapi inapoendea. Lakini dunia inapotoka kwa mujibu wa historia tayari tunaijua, lakini kwa hivi sasa dunia imegubikwa na mawimbi yaliyo makali ya kutisha, mpaka inatajwa shetani anaogopa mawimbi yaliyo ya hatari. Shetani hajawahi kufanya. Je, ni vitu gani ambavyo vinaifanya dunia ididimie? Je, twende tukamlalamikie nani? Lakini vitabu vinaelezea katika historia mbalimbali, hasa vitabu vya dini vinaelezea kuhusu mfumo ambao utakaokuja kwa kipindi cha dunia ambayo iliyo ya mwisho. Kutakuwa kuna mvurugano ulio mkubwa zaidi. Lakini ingawa katika vitabu mbalimbali vya wanasayansi, vitabu vya historia, vitabu vya wana wa astrology waliowahi kufanya tafiti mbalimbali katika dunia na kupata mashiko yaliyo makubwa zaidi ya dunia inapoendea, ndipo ilipopatikana majawabu ambayo yaliyokuwa sahihifu zaidi. Dunia inakwenda katika teknoloji tena iliyokubwa zaidi, lakini teknolojia hiyo inayokuja basi inakuja na maafa yaliyo makubwa. Pia dunia ipo katika hali gani kwa hivi sasa? Na aje mmoja wenu a comment ama aandike dunia ipo katika hali gani kwa hivi sasa. Ama twende katika sehemu zilizokuu zenye kushughulikia masuala ya kidunia ili tupate kutoa rai mbalimbali zilizo muhimu. Katika kitabu cha The New of the Rise Order, kitabu ambacho kilinipa mashiko zaidi juu ya mwenendo wa kidunia, kitabu The Rise of the Dracula in the World inaelezea pia kwamba Dracula wataenea katika kipindi cha dunia ambayo ya mwisho. Inatajwa kuja watu walio wa maajabu ambao watakaokuwa wanaitawala dunia kwa mabavu yaliyo makubwa. Lakini simulizi hii ya Kidracula ipo katika historia mbalimbali za vitabu vilivyo vya zamani kabisa, vitabu vyenye kuelezea mfumo ulio mkubwa zaidi. Hii usikose katika mwendelezo ambao tutauendeleza juu ya kuisimulia dunia inapoendea. Hii ni In the Page of History. Asanteni sana.